Yaani kukutumia fare yote. Alafu sina kitu cha sina sababu ya kukuitia.
Sasa ndo niambie hicho ulichoniitia.
Yaani Aisha, tatizo lako wewe hutaki kutumia akili yako. Yaani hapa uniona nimelala na hapa kuna nafasi. Lakini hutaki kuja mpaka nikuite.
Lakini we una mke, una familia yako. Je, mke wako akijanishika hapo?
Kwa hapa kama wiki 2 alafu utarudi, sawa?
Ah, hakuna shida.
Mwanzo umekula?
Bado sijakula.
Chris, what's this? Yaani you are taking advantage of my work. Ndio unifanyia hivi?
Tunaweza ongea.
Nipe bagi yangu.
Tunaweza ongea.
Hakuna kitu yenye tuweza ongea sasa hivi.
Please.
Ushanionyesha dharau ya kutosha.
Nielewe basi.
Hapo tutafanya upanzi fulani. Itakuwa vizuri ama unaye? Hmm? Mimi nakupenda ndio maana kila kitu napenda nifanye kitu kwa wazi wazi. Sipendi kuficha ficha. Uko sawa? Hmm? Kabisa. Uko salama? Ah, pole bro, pole pole sana. Anita, huyu ndo aitwa Chris. Chris, this is Anita, my wife. Kuwa huru, jisikie uko nyumbani. Huyu si mke tu, ila ni mke nyumba, yani atahakikisha kwamba uko salama. Kama vinywaji, kama mlo pia ataweza kukupikia. Sasa sawa, usifanye basi umwandalie vizuri kabisa. Sasa samahani kidogo, samahani. Chris, a minute.
Sawa.
Kidogo.
Anita, una shida gani? Wewe ni msichana mrembo sana. Umeumbwa ukaumbika. Lakini pia wewe si ni mpenzi wa Frank. Jiheshimu. Kaa utulie.
Wengine wakipiga simu zao, unajua tumetulia, tuko na bibi zetu nyumbani. Ehe. Niambie bro Chris sasa. Tulikuwa tuongea lakini nikakatishwa na simu kidogo. Na imani uko sawa?
Niko poa bro.
Kabisa?
Poa.
Sawa sawa.
Wife, uko fine eh?
Frank, kama nilivyokuambia bro, mimi sitakuwa mkaaji sana hapa.
Kwani wanipa mkono ndo waenda ama?
Nitakupigia.
Chris, si ndo bado mwanzo ndo wafika ama?
Achana naye aende.
Lakini ndo mwanzo amefika. Na hata hatujaongea, labda hata ilikuwa tumepanga tuongee.
Wajua alikuwa anakutazama akionekana na muonekano wa wewe.
Lakini sioni kama kuna shida hapa.
Kwani uko na mtu?
Kwanza hata muda umeenda. Hebu tuongee ndani.
Hello? Hello? Oh, Anita. Hapana. Ah, siwezi fungua mlango.